Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi kweli kweli wameweza bwana kuibuka hapa na issue nzima ya Ricardo Momo kuonekana yupo na Malaika sehemu moja na Diamond Platnumz bwana mara nyingi yeye ndo aga anawakutanisha Ricardo Momo pamoja na Malaika. Unaona bwana, na nimeweza kukuletea hiyo video, lakini hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi. Watu bwana wanasema Ricardo Momo hajaachana bado na Malaika. Ricardo Momo amerudiana tena na Malaika. Unaona bwana. Kila mmoja sasa ameongea lake, ambapo huyu hapa anasema hata ingelikuwa ni wewe ungeacha bakuli lina supu ya kidali wakati hata uhakika wa miguu ya kuku huna. Akaja akasema ila wewe jamaa una comment kwa sababu kwamba umeona ataachaje nyama hizo aisee. Akaja akasema nimecheka mpaka nimelia. Kwa sababu kwamba Mbosso naye kavaa nini tena jamani, ila sele. Akaja akasema pia kwamba hata wewe ungeweza kuziacha nyama hizo, yani mkalio upo juujuu kama sukuna ya mzungu. Kwamba kama sukuna ya mzungu unaachaje jamani? Do. Yakaja akasema sukuna ya mzungu. Yakaja akasema pia kwamba ndio maana mnaambiwa wazazi hawaachani, wanatengana tu kwa muda. Nasema kwamba kuna muda wanaitana, wanakumbushia mtoto wao alivyopatikana. So jamaa nao anakula kisela tu. Unaona bwana. So kitu ambacho kinawakutanisha sana Ricardo Momo pamoja na Malaika ni mtoto, kwa sababu tayari wana mtoto wa pamoja. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba siku zote wazazi waga hawaachani bwana. Unaona bwana, wanaitana kisera, wanakumbushia mtoto alivyopatikana. Yakaja akasema hawezi kumwacha Malaika huyo. Yakaja akasema kwamba yeye na Lukamba same same tu. Anasema kwamba yakaja akasema bado hujasema, kwa sababu kwamba hapo hatulali mpaka msanii wa WC, mpaka msanii wa Baba Levo aolewe. Kwamba hapo hatulali mpaka msanii wa Baba Levo aolewe. Do. Yakaja akasema hili zigo si la kuacha isee kirahisi ujue. Yakaja akasema mimi mwenyewe nguvu ya kuacha wowowo kama hilo sina isee. Kwa hiyo kwa hapa no comment. Kwa sababu kwamba hata ungelikuwa ni wewe hilo shundu ungeliachaje? Anasema kwamba lile ukilala unaliota kama ambavyo makolo wanaziota goli 5. Yakaja akasema sasa amwache aende wapi wakati Malaika kakuonea huruma tu. Kwamba sasa mwache aende wapi wakati Malaika kakuonea huruma tu. Mzee wa Zandani. Yakaja akasema sawa, Mbosso akavaa nini tena jamani, au macho yangu. Yakaja akasema pia kwamba hata wewe kuweza kuacha mtu kama huyo nyama nyingi. Yakaja akasema kuacha huo mzigo aisee, labda upate tenki la kumzidia huyo tenki la kumzidia huyo Malaika. Tofauti na hapo utajiona mweupe. Naona bwana. So watu wengi wanasema kitu ambacho kinamfanya Ricardo Momo ashindwe kuachana na Malaika ni wowowa. Yakaja akasema wazazi hawaachani bwana, ila wanatengana tu, wamezaa hao tena mtoto ni mmoja. Yakaja akasema kwamba unapata wapi nguvu ya kuacha mzigo kama huo? Kwa sababu kwamba mnapenda kuona watu wanaachana. Anasema ukiona watu hawaachani ujue kuna vitu kwamba ukiona watu hawaachani basi ujue kuna vitu havielezeki. Anasema waache wapendane. Yakaja akasema uoni kamgeuza kutoka kuwa ostazi hadi kuwa mfugarasi. Anasema kwamba chezea mjini wewe. Yakaja akasema wewe ungelikuwa Momo ungeweza. Yakaja akasema pia kwamba ukisikia huo mtihani na Momo yupo kwamba ukisikia huo ni mtihani. Anasema kwamba na Momo yupo radhi afe nao. Yakaja akasema kwamba na ukute yeye ndo anachukuaga video. Yakaja akasema jamani, Selemani tupumzishe nini hicho? Kwa sababu kwamba ingelikuwa ni wewe ungeachana naye. Anasema kwamba ndizi nyama losti. Yakaja akasema hata ningelikuwa ni mimi nisingekubali kuacha minofu hivyo aisee. Anasema kwamba ila Sele naye sijui kavaa nini. Yakaja akasema pia kwamba hata kama wewe unaweza kuacha nyama ukala mfupa mzee. Yakaja akasema huo muowowo hata mimi nisingeacha nyumba choo bwana. Yakaja akasema pia kwamba sasa mbona jana klipu ya Diamond Platnumz anambambia Malaika. Okay. Yakaja akasema mbona ngoma kali sana hiyo.
Sasa kwamba mimi niko upande wa Ricardo Momo, anasema kwamba huo muowowo si mchezo. Yakaja akasema unaachaje wakati uwezo wa kupata nyama nyingi hauna. Yakaja akasema kwamba hawa sio leo, Mariamu na Momo ni kitambo sana. Wanajuana vizuri tu, wanazinguanaga tu. Yakaja akasema kaka angevua viatu angekuwa mpoto. Hewe akaja akasema Mondi kuna muda kabambia. Huyu akaja akasema Dullvani huko nyuma nyuma, yuko nyuma nyuma kama yatima. Akaja akasema kwani Mbosso kavaa nini jamani? Akaja akasema we chombo kama hiyo unaiachaje se? Labda niwekee bunduki kichwani, la sivyo siachi kitu. Watu hapa bwana wengi wanasema ni kwa sababu ya mkalio, kwa sababu ya shape, kwa sababu ya choo. Ndio maana Ricardo Momo ameshindwa kumove on. Na of course wanasema wengi wape ya wengi wape, kama watu wanaona hivyo kwamba bwana mkalio ndo sababu ya Ricardo Momo kushindwa kumove on, basi sawa. Tuangalie jamani hapo video.
Allah!